Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezea vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania ambaye amejitokeza siku hii hapa njema kabisa ya Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati kumradhi, nisipoteze wakati mpenzi mtazamaji, nianze kukusomea vichwa hivi vya magazeti yetu. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Wao wanatuambia kwamba CCM jiandaeni kisaikolojia. Huyo ni Dr. Nchimbi katika joto la uchaguzi wa 2024-25 likianza kupanda. Dr. Nchimbi anawaambia kwamba wajiandae kisaikolojia. Dr. Nchimbi amesema uzoefu anakuambia unaonesha nusu ya wabunge, madiwani pamoja na wenye viti huwa hawarudi madarakani. Awataka wanaoshindwa kukubali matokeo kutokuweka kinyongo. Wanasema kwamba makazi ya chinja chinja Mbeya, anakuambia bunge la ibana serikali magari ya zima moto. Wadau wataka uwezeshaji katika uvuvi pamoja na biashara. Kipenga cha mikopo elimu ya juu chakwambia chalia na angalizo. Hili ni gazeti lako la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukashike gazeti lako la Dira. Dira hili hapa ya Mtanzania, wenyewe wanatuambia kwamba maaskofu wametoa neno ziara ya Rais Samia. Wamesema kwamba zina tija kubwa katika taifa letu, Watanzania kuanza kunufaika. Wamesema kwamba zinachochea kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Wawekezaji katika sekta ya utalii wazidi kumiminika huku pato la taifa likizidi kukua. Taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa pili katika gazeti lako hili hapa la Dira ya Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, panga pangua ya Rais Dr. Samia ya mkuta Zuhura pamoja na Magoti. NEMC yatoa onyo wananchi kuepuka vifungashio vya plastiki. Ukurasa wa 3, habari hiyo unaikuta hiyo mvema kabisa mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia Dr. Mpango ahusia maadili kwa wahitimu wa chuo cha utumishi wa umma. Taarifa hiyo pia unaikuta katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako hili hapa ya Dira ya Mtanzania. Dira ya Mtanzania ukurasa nyuma anakuambia Simba Sport Club, anakuambia Kompela mambo ni safi. Kaseja sita stafu soka la ushindani. Kasano mtendaji mkuu Singida Black Stars, Manyama ang'oka Azamu ahusishwa na Simba Sport Club. Gazeti la Dira hili hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukatafuta gazeti nyingine, tunashika uelekeo. Uelekeo wanatuelekeza kwamba serikali yataja vipaumbele vitatu katika ushirikiano pamoja na Korea. Idadi ya vifo ajali ya Mbeya imefika 15. Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ziarani Tanga. Uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya umezidi kuleta neema. Wanakuambia bilioni 80 kusambaza umeme Singida vijijini kule. Pia nakwambia ANC sasa kuunda serikali ya Umoja wa Mataifa kule Afrika Kusini. Rais Putin atishia kutumia nyuklia. Uelekeo hili hapa ukurasa wake nyuma anatuambia kwamba Mwakinyo ashusha vijembe kwa Wandewa. Pia anakuambia Yanga Sport Club yapangua kesi moja ya usajili, bado kimeo cha Kambole. Anakuambia wawe huru kusajili. Wasanii wamshukuru Rais Dr. Samia. Manyama atimka Azam. Moja kwa moja tukatafuta gazeti jingine mpenzi mtazamaji, tunakutana na Majira. Majira wanakuambia kwamba UNICEF yaridhishwa na uongozi wa Rais Samia ni kuhusu wazi mchakato wa uandaji wa utekelezaji wa bajeti kuu, yasema kwa miezi 16 Tanzania imepaa hadi asilimia 41. Ukurasa wa 4 habari hiyo pia unaikuta. AU wanasema kwamba watambua jitihada Samia kuinua wavuvi. Wanasema matunda katika ziara ya Rais Samia nchini Korea yameanikwa, NEMC yajitosa kwenye miradi. Wanasema serikali Ujerumani yataka jeshi kujiandaa na vita. Bilioni 787 za HESLB anakuambia subiri wanafunzi katika dirisha kufunguliwa. Pia anakuambia serikali kuweka uwiano wa walimu mijini pamoja na vijijini. Amuunguza mtoto wake kwa miwili kwa maji ya moto. Ana maana gani? Anasema kwamba amuunguza mtoto wake, anakuambia wa miwili. Nadhani hapo alikuwa anamaanisha kwamba amemuunguza mtoto wake mwenye umri wa miaka 2 kwa maji ya moto.
Umekosea kidogo hapa mpenzi mtazamaji. Ukurasa wa 3 habari hiyo utaikuta hapo. Ukurasa nyuma Majira wanakuambia FIFA yaiondolea Yanga Sport Club adhabu, wapambana kumbakisha Gamondi, adhabu ya Kapombe ipo pale pale. Simba ya saka mkurugenzi wa wanachama, akaambia mashabiki hao. Gazeti lako la Majira hilo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashike hili hapa Tanzania Leo, wenyewe wanakuambia kwamba usiyojua ziara ya Samia Korea, neema ya viwanda uwekezaji inakuja, mkopo nafuu kuongezeka kasi pamoja na miradi. Vifo ajali ya lori Mbeya imefikia 16. Samia ateua naibu waziri, anakuambia makatibu DC, majaji pamoja na dasi. Silaha azuia utapeli katika eneo la NSSF. Hili hapa Tanzania Leo tukaligeuza ukurasa wake nyuma, wanatuambia kwamba kazi anayo ni Gamondi kuamua ishu ya Aziz Ki. Azam FC wanasema kwamba kushusha vifaa vya CAF. Hili hapa gazeti lako la Tanzania Leo linatuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike Mwanahabari. Mwanahabari wao wanatuambia Profesa Mkumbo anasema mkopo wa dola bilioni 2.5 hauna masharti ya kuweka rasilimali. Pia anakuambia Dr. Mpango atoa wito wa ajiri nchini kuzingatia maelekezo ya waraka wa utumishi wa umma namba 5. NEMC kukagua utekelezaji wa tathmini ya athari za mazingira kwenye miradi. Wananchi waaswa kuepuka kukopa kwenye vikundi visivyo rasmi. Na juu hapa nakwambia IGP Wambura ataka jeshi la polisi liwekeze kwenye jamii. Ukurasa nyuma gazeti hili hapa la Mwanahabari wanasema Yanga anakwambia yafutiwa adhabu ya kutosajili, inakaribiwa na adhabu nyingine kwa kutomlipa Kapombe, inakabiliwa na adhabu ya kutomlipa Kapombe. Pia anakuambia Galatasaray wanamtaka Anthony Martial. Hili hapa ni gazeti lako la Mwanahabari, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashike gazeti jingine. Hili hapa ni Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wanakuambia watumishi wanasema tunzeni siri. Huyo ni Dr. Mpango. Mawaziri wafafanua mafanikio ya ziara Rais Samia Korea. Wizara kuendeleza mapambano dhidi ya udhalilishaji, ukatili wa kijinsia. Israeli yashambulia skuli yaua watu 30. Ukurasa nyuma gazeti hili wanakuambia Wawa, huyu ni Pasco Wawa azitenga Simba pamoja na Yanga, timu 21 kushiriki ligi ya kikapu katika kanda ya Unguja. JKU yataja mechi za kutwaa ubingwa. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukakamate wa Machinga hili hapa, wanasema kwamba ziara ya Rais Samia Korea kule, mapinduzi ya kiuchumi Tanzania kuongezewa uwezo katika teknolojia ya irojia, kufanya tafiti za madini ya mikakati na uongezaji wa thamani. Mawaziri Profesa Kitila Januari wachambua hatua muhimu zitakazobadili taifa baada ya mikataba kadhaa kusainiwa. Asuka serikali yake nyongo au naibu waziri uwekezaji mkurugenzi Kigoma anakuambia Ujiji atenguliwa. Haya, gazeti lako hili hapa la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma wanasema kwamba try again, achia ngazi Simba, Pamba yatajwa, anakuambia kuwa kocha Gorani. Hili ni gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Pia wanakuambia Simba Sport Club kumalizana na Kompera, kocha Tabira akalia kutikavu. Tukashike Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba mikopo wanasema hesabu yake yazua utata. Wanakuambia pia patani karibia 60,000 za mahindi ya kuwapa wakulima bilioni 57.148. Sheria ya ardhi uhamiaji kufumuliwa kuwavuta Watanzania wa ughaibuni. Sawa, gazeti lako hili hapa la Nipashe ukurasa wake nyuma anatuambia Aziz Ki aendeleza sintofahamu Yanga Sport Club. Hata hivyo, mabosi waahidi kuanika mikakati ya msimu mpya siku ya Jumapili. Simba ya tamba itarejesha heshima. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukamalize na gazeti letu hili hapa la michezo pamoja na burudani. Sio gazeti jingine basi ni gazeti letu hili hapa la Mwana Sport. Wao wanatuambia kwamba striker la mabao linakuja, Aucho anamjua, anakuambia ni mashine ya AS Vita nayo ipo njiani. Anakuambia Star arusha taulo Yanga. Star amerusha taulo Yanga pale, anakuambia tetesi usajili Bongo pamoja na ndani, unaikuta katika gazeti lako hili hapa. Pia anakuambia biashara United yakaa mguu sawa bara.
Gazeti lako la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, na ndo tunakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa tarehe 7 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Asante sana kwa kufuatilia magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, tulia hapo hapo, punde sio punde mimi nakuandalia uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na nakuletea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.